Guys, katika moja kati ya vitu ambavyo kwa sasa hivi vinaendelea katika mitandao ya kijamii, kwanza ni stories za Harmonize, Diamond, mapenzi yake na Zuchu. Anyway, I'm sorry kwa wakati huu, kiukweli hali ya hewa, hali ya afya iko vizuri na mafua kwa mbali. Lakini naamini una enjoy na unanisikiliza na unanipata kwa usahihi kabisa. Harmonize amesema no time, na kwa sababu no time basi atadondosha Bakhresa video. Hajatuambia itakuwa ni lini ama saa ngapi, lakini yeye ameweza kuposti, ina masaa mawili ya posti, ikiwa location yake inasoma Dodoma, Tanzania, kwa ajili ya lile bash la Serengeti Festival, na hayo yote yatafanyika siku ya leo. Sasa hatujajua lini Harmonize unatudondosha hiyo video. Amesema no time to waste, no time brother. Ameamua dondoke na Bakhresa video. Tukumbuke tu kwamba Bakhresa audio iko bado trending namba 4 uko kwenye YouTube channel ya Harmonize na inazidi kufanya vizuri sana, ikiwa ina viewers wa kutosha na ikiwa inazidi kufanya vizuri. Mixing, mastering, melodies, lines, kiukweli ametisha. Unajua kuna vitu viwili watu hawaelewi. Kuna mtu anaimba ngoma, bora ameimba ngoma imesikika, unajua ngoma tu hit song, kisikiliza huko ndani maneno yaliyoimbwa watu wanapenda kwa sababu mioyo yetu imejawa na kama visasi fulani hivi, au tunapenda tupigwe matukio tu au stori za maisha yetu zile ambazo sisi tunazipenda. Lakini hichi alichokifanya Harmonize kwenye Bakhresa, kuna mixing na mastering melodies ambazo zinakufanya wewe ambaye unajua muziki vizuri, unajua mixing vizuri, unajua mastering vizuri, unajua melodies vizuri, una appreciate na unanyanyua mikono juu unasema yes, hii ni muziki, hii ni nyimbo, this is music. Unajua kuna tofauti ya nyimbo tu imeimbwa ina mpangilio tu wa mashairi, lakini mashairi haya hayana ujumbe sahihi, lakini kuna mziki as a music. That's why sometimes hata ukiangalia wale wasanii ambao wanafanya mziki mzuri, kwa mfano kama kina Barnaba, ukiangalia kina Ben Pol, unakuta mwanamuziki anatoa mziki unasema yes, this is the music, kwa sababu yeye hafanyi nyimbo kwa usanii, anafanya nyimbo kwa sababu ya music. Sasa kilichomo ndani ya Bakhresa ni mixing na mastering melody lines ambazo zimeshikilia ukucha. Harmonize alichotubless siku ya jana, aliandika haya hapo: my music is more about life and people. Binafsi nitafarijika zaidi kuona watu wakibadilisha mwenendo wa maisha kupitia wimbo huu. Nitafarijika sana kumwona kijana mwenzangu yoyote mtaani mwenye kipato kidogo akiutumia wimbo kama wake up call na kumtazama Bakhresa kama mfano wa wazi na kuanza zikimbilia ndoto kubwa zaidi. Nitafarijika kuona hakuna kudharauliana, tunaishi kwa heshima na usawa bila kujali hapa Instagram una followers wangapi. Maisha ya Bakhresa ni mfano bora wa kuigwa, ingawa sio lazima kila tajiri aishi kama anavyoishi Bakhresa. Nimalize kwa kusema mzee Bakhresa kusikia wimbo huu haitokuwa ni jambo la ajabu kwake, kwa sababu niliyoyasema yote anayofanya, mafanikio niliyoyataja yote anayo, na bila shaka haya ni machache tu. Kama angetaka kuimbwa basi angemlipa hata Drake, maana uwezo huo bila shaka anao. Binafsi sina haja kabisa ya mzee Bakhresa kusikia wimbo huu, maana ningetaka hivyo basi ningefanya utaratibu wa kuitafuta familia yake, ndugu jamaa na marafiki, ili wimbo umfikie asikilize, kama lengo lilikuwa ni kumsifia. Kifupi, sina urafiki au ukaribu wowote na ndugu wa mzee #Bakhresa. Lengo langu kubwa, huu wimbo ukufikie wewe maskini mwenzangu uliyenyanyasika na maskini wenzako ambao wanakuzidi kipato kidogo tu, upate nguvu na uamke tena. Wimbo huu ukufikie wewe mwenye ndoto ndogo, uachane nayo utafute kubwa zaidi. Mwisho, we thank God for the life of Big Boss, yani Bakhresa. Pia wale mnaosema nimefanya tangazo la bure, ni wakati wa kuwakumbusha matajiri wengine wayafanye mema ya kumpendeza Mungu na binadamu ili wapate matangazo ya bure kama haya. Period. No one like Bakhresa. Harmonize amejibu wote wanaosema amefanya tangazo la bure. Ndio ujumbe ambao aliweza kufanya baada ya kuweza kuposti hiyo posti. By the way, tuna kila sababu ya kusema tumeenjoy idea to you kwamba amejitahidi Harmonize, na kile tulichokiona ndani ndicho hicho ambacho tulikuwa tumekitarajia wengi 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 wengi, na tunasubiri tuone hiyo video itadondoka lini, ataiupload lini Harmonize, leo, kesho, kesho kutwa, I don't know, ila tunasubiri kwa hamu sana.
Kwa sababu ni baadhi na ni kawaida ya watu wenye ufahamu mdogo kudharau na kuona kile ambacho anakifanya yeye kina maana sana kuliko anachokifanya mwenzake. Yaani hiyo ni kawaida na ni kawaida kabisa ya baadhi ya watu wenye ufahamu mdogo. Kama una ufahamu mkubwa basi utaamini hichi alichokifanya pia Harmonize is one among the kitu ambacho watu tunatakiwa tu appreciate na tuone amejitahidi, amefanya jambo. Mimi ni entertainer wako, subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.